Tumemaliza jambo la kupeleka umeme kwenye vijiji, na ndivyo ambavyo hata Mheshimiwa Rais alisema kwenye mkutano wa ule wa Energy Summit wa Afrika. Miradi ya vitongoji inaendelea, lakini tunakuja na mradi mwingine wa vitongoji 9,000. Ni muhimu sana kuwasimamia wakandarasi kwa nguvu kuanzia mwanzo, kwa sababu ile ilikuwa tu ni vijiji vichache, lakini sasa hivi tunapoenda kwenye vitongoji ambavyo ni vingi, ni lazima wakandarasi tuwe nao makini mno, kwa sababu tukirundika kazi kama hivi itakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kwenye kazi ya vijiji inatufundisha hiyo, tuanze kusimamia miradi kuanzia mwanzoni. Yaani tukaze na wakandarasi kuanzia mwanzoni. Waga tunasema mkandarasi ana muda wa miaka 2 atafanya, atafanya, atafanya. Lakini ni muhimu sana kuangalia timing, kwa sababu maeneo mengi ambayo yanasumbua ndio kwa design hiyo. Tuwajengee uwezo wa kandarasi, kazi ionekane inafanyika, sio? Yote tunajua compensation waga zinachelewa. Sasa tuliwaambia TANESCO makao makuu, kwenye maeneo ambayo yanawezekana, wana kijiji wetu waga ni waelewa. You just need to engage them. Nahitaji muwa engage, kuongea nao kwamba wapitishe miradi, serikali haiwezi kutapeli mtu, watalipwa compensation, sio?
Yes.
Na kuna maeneo ambayo tulianza kufanya hivyo, mradi wa Songea Tunduru Masasi Maumbika, wananchi wamekubali kupisha kwenye miradi, si ndio hivyo? Kwa hiyo you just need to engage them na uongozi wa mkoa, wilaya na viongozi wa kwenye maeneo yao, kuwaelewesha benefits za ile miradi kwa sababu inawanufaisha wao wenyewe, si ndio hivyo eh?
Yeah.
Mnahitaji kuwa engage, kuongea nao na wanakubali, na maeneo mengine wanapisha miradi inaendelea, kwa sababu compensation itakuja, lakini itakuja kwa kudelay.
Yeah.
Lakini sasa kwenye maeneo mengine sisi wenyewe ndo tunawekea ugumu, lakini wakandarasi wapo wamelipwa hivyo advance. Tuwa engage wananchi. Wananchi ni waelewa sana huko mikoani. We just need kuwa engage, ongeeni nao.